Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Sisi tuko na furaha sana kubwa kuwepo na wewe leo.
Amen, amen. Hata mimi nimefurahi kuwepo.
Eti,
Yes.
leo ni mara yako ya kwanza ya ngapi kuja Betheli?
Mara ya pili.
Maanake katika watu waliopendelewa umependelewa sana.
Basi tumshukuru Mungu kwa favor.
Amen. Imekaa vizuri zaidi. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Hivi Nsiandumi ni jina la Kilugha eh?
Jina la Kichaga Nsiandumi.
La Kichaga. Hebu tamka ile Kichaga kabisa.
Nsiandumi.
Maana yake wow.
Furaha ya Bwana.
What is the essence? Nini hasa chanzo ya hilo jina?
Mama yangu. Mimi ndo mtoto pekee ambaye mama yangu amenipa jina. Wengine wote baba yangu aliwapa jina, na baba yangu alikuwa na mfumo wake, alienda A, B, C, D.
Okay. Maji, okay. Ah, okay. Yeah.
Mimi nilipaswa kuwa D.
Okay.
Kwa plan ilikuwa ni jina fulani linaloanza na herufi ya D. Mama akasema, huyu mtoto ndo wa mwisho, naomba ni mname mimi.
D, okay. Okay.
Kwa hiyo akaamua kunibatiza jina la Kichaga Nsiandumi, kwamba furaha ya Bwana au Bwana ni furaha yangu.
Kwa maana furaha ya Bwana, okay. Mimi nikawa natamani kujua kitu kimoja. Umekulia katika mazingira ya kwamba ulizaliwa nyumbani ukamkuta Mungu tayari amefahamika tayari.
Wapi? Okay, labda nisiseme wapi, scratch that.
Okay, okay.
Nimezaliwa kwenye mainstream religion. Yaani nimezaliwa Lutheran, nimekulia Lutheran, nimepata kipaimara, sijui vyote hivyo nimefanya Lutheran.
Okay. Okay, yeah. Yeah, yeah. Paimara, batizo, yeah. Okay.
Nikaenda kusoma shule ya Kikatoliki, Kifungilo Girls.
Katoliki, okay.
Kule sasa ndo nikakutana na Yesu.
Ah, okay.
Sasa ndo na huwezi amini sasa, ila huko ndiko nilienda kukutana na Yesu.
Yeah.
Walikuwa wana kitu wanakiita Weekend Youth Challenge ambao walikuwa wanaleta the Charismatics.
Yeah.
Wenyewe ni mainstream lakini wakaleta Charismatics. Sasa Charismatics tunajua kwa kwamba wanaamini kwenye kunena kwa lugha, kujazwa Roho Mtakatifu, kufanya deliverance, sijui kumpokea Yesu.
Yeah, okay. Yeah.
Yani basically ni walokole.
Yeah, okay.
Yeah, so kwenye hiyo Weekend Youth Challenge ndio ilikuwa ni kuanzia Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, wakamaliza Jumapili. Mimi pale nilivyomuona yule mtu anavyo function ndani ya kwa uwepo ama kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nikasema nataka hicho alicho nacho huyo mtu.
Okay. Na hiyo ilikuwa uko form ngapi hiyo?
Nilikuwa niko form 3.
Wow. Katika vitu ambavyo mimi nimekuona, of course Mungu amekubariki sana Pastor.
Amen.
Umekuwa na ministration kubwa sana hasa kwenye eneo la maombi, tutakuja kuzungumzia hapo baadaye kwa uchache, lakini kila nikikuonaga madhabahuni huwaga na wishi kuyafahamu zaidi maisha yako ya usichana kabla hujaolewa.
Amina. Amina.
Yani I wish to know how was it, yalikuwa kwaje yani tukianzia hapo baada ya kumfahamu Yesu, yani ile sijajua kama ulitoka form 4 kaenda form 5 na 6 chuo, how was it
Yaani mimi nilikuwa ni mlokole.
mwenyewe kabisa?
Old school proper proper. Yaani nimekuja kwa sababu kabla ya kuokoka nilikuwa mtukutu sana sana. Lakini pia of course tunajua kwamba shetani naye alikuwa na mipango yake mingine.
Yeah, okay. Yeah.
Lakini katika kitu ambacho niliogopaga sana kujaribu ni chochote kile, sijui kuhusu pombe, sijui sigara, sijui sex, sijui nini.
Okay, yeah, hujawahi.
Niliogopa sana hivyo vitu for some reason.
Gopa. Okay, okay. Yeah, okay.
Na sasa ndo naelewa pengine Mungu aliamua iwe vile ili nisipate shida mbeleni.
Unaelewa kwa nini? Okay.
So baada ya kuokoka mimi ilikuwa ratiba yangu inajulikana.
Yeah.
Yaani ni kama hayuko kanisani, yuko fellowship, ama yuko nyumbani, ama yuko kwa rafiki ambaye ni mlokole, ama yuko kwa mchungaji.
Fellowship. Kole. Okay.
Yaani niko hivyo, nazungukia tu hivyo.
Yeah.
Nilienda chuo, ilikuwa college moja Nairobi.
Nairobi.
Ratiba yangu ilikuwa inajulikana.
Okay.
Ni hostel, kanisani, shule.
Sasani shule.
Hostel, kanisani, shule.
Shule.
Nimeenda sana ni mjini, nimerudi.
Mjini umerudi.
Kwa hiyo nilikuwa ni yule kiukweli.
Yeah. Umenyoka hivi. Yeah.
Mkali mkali hivi.
Yule ambaye hata ulikuwa ukiambiwa mambo.
Unajiuliza kwanza mara mbili, unasemaje hiyo mambo kwanza? Kwanza inapokelewaje hiyo mambo? I was very strict. Sasa nadhani baadaye ndo nikaanza kugundua kwamba okay, Pamoja na God is not religious, God is religion, yani he is relational.
Okay. Oh, Okay.
Kwa hiyo does not mean kwa kwamba usiwe na mahusiano na watu, usiwe na marafiki, usiwe na nini, kwa sababu marafiki zangu walikuwa ni kanisa, yani ni huko.
Yeah, okay, yeah. Yeah. Kanisa na wewe, okay.
So kidogo kidogo, na siwezi kusema hata sasa siwezi kusema kwa kwamba eti nina marafiki nje ya the body of Christ.
Wengi sana, okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo wengi sana ni humu humu tu kwenye ufalme.
Humu ndani ya katika ufalme wa Mungu. Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo kwa sababu ya vile ambavyo umenieleza ulikuwa ni mtu fulani mwenye misimamo. Kwa na wakati mwingine niseme pastor, labda utanikosoa kama nakosea. Kuna baadhi ya wadada leo hii wana struggle, labda probably ni kwa sababu ya misimamo ambayo wako nayo. Ya, ndio maana wakati mwingine inakuwa ngumu hata kuingia kwenye ile safari ya kuelekea ndoa. Okay, Pastor, mimi nashukuru sana kwa ajili ya hayo maswali machache ambayo umeweza kunijibu. Twende direct kwenye eneo la uimbaji.
Yes.
Ulianzia wapi hasa?
Kanisani.
Kanisani.
Yani kwa upande huu ni kanisani.
Kanisani.
Of course, kabla ya kuokoka nilipenda sana mziki. Lakini kwa upande wa baada ya kuokoka mimi nimefanya ni yule wale tu tunaongoza mapambio kuanzia kwenye fellowships, secondary, then A level, then chuo nilikuwa hatukuwa na fellowships kwenye college iliyokuwepo.
Mapambio, Okay. No. Fellowship. Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa kanisani. Kwa kule kanisani una kanisa linaitwa JCC.
Okay.
Jubilee Christian Center. Lazima ujiandikishe worship school. Kwa unafanya kama kozi ya miezi 3.
Okay.
Baada ya hapo unajiunga kwaya yao.
No.
Baada ya kwaya sasa ukishatumikia kwaya for some time, then unaingia kwenye worship team.
No.
Kwa hiyo kwaya yenyewe haihudumu kila Jumapili.
Okay. Jumapili.
Inahudumu baadhi ya Jumapili, maybe Jumapili 2 kwa mwezi au 1 kwa mwezi.
No.
Kwa hiyo ukitoka kwenye kwaya sasa unaweza kaingia kwenye praise and worship team, of which by the time ninamaliza shule nilikuwa bado sijaingia kwenye worship team.
Okay. Worship team.
Lakini nikiwa kila nikija Dar es Salaam nilikuwa ninatumika kama praise and worship team leader.
Okay.
Yes.
Kwa maana ya hilo kanisa la JCC ambalo lilikuwa kuda.
JCC ilikuwa ni Nairobi.
Nairobi, okay.
Ehe. Lakini kwa Dar es Salaam tulikuwa tunaitwa, by that time bado hajabadilisha jina, tulikuwa tunaitwa Upper Room Ministry.
Upper Room Ministry, okay.
Kwa mimi nimekuwa muumini wa kanisa moja basically.
Okay.
Na mchungaji wetu ametuchukua kuanzia niko A level.
Okay, sawa sawa. Level. Na mpaka sasa hivi wewe sasa ni pastor.
Yeah, so yes.
Okay, hii inakuwa imekaa vizuri zaidi. Msikilizaji wa Bethel Radio, tuko na Pastor Nsiandumi Ndosi. Mwisho wa siku jina lake lina maana ya furaha, ya furaha ya Bwana, furaha ya Bwana.
Ya Bwana,
Jina la Kichaga na yeye ni Mchaga. Na I'm sure Ndosi na yeye ni Mchaga. Kwa hiyo mmekutana watu Wachaga.
Ndio. Ndio.
Najaribu kuangalia budget zinavyopangwa humo ndani.
Hiyo ni kweli. Tuko vizuri.
Mko vizuri kwenye hilo eneo. Okay. Sasa lini ilikuwa officially kabisa ile kwamba sasa naweza nikasimama kama mwimbaji binafsi na kuanza kutoa nyimbo zangu mwenyewe kama Pastor Nsiandumi?
Nilifanya live recording ya kwanza 2019 Disemba.
Ya kwanza. Okay.
Hii album nilikuwa tayari nimeshaanza kurekodi kuanzia 2015. Nikaanza nadhani 2015, nadhani ndo nilitoa wimbo wa 16, nadhani ndo nikatoa wimbo wa kwanza Msalaba. Then kuanzia hapo nikawa na pile up some songs kidogo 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 kidogo.
Yeah, okay.
Then nilipofika kwa kwamba sasa nataka kuzindua album, ndio nakumbuka nilipigia Pastor Fred Msungu. Kama nataka kuzindua, kwa nataka tu nifanye tu pale kanisani, kitu kidogo tu, tutoe tu wakfu, na nikasema wewe huwezi kufanya kitu kama hicho, lazima tufanye live recording.
Kitu kidogo, tufanye kitu kikubwa. Okay.
So hiyo ndo nikapata chance ya, kwa sababu of course na nguvu kubwa zaidi kwenye live, kwa studio.
Na kuliko studio.
Mimi ni mtu ambaye studio naona kama nabaniwa sana.
Naelewa ukizungumza hivyo.
Yani, ay. So vile vidakika 4 vile unaona kama
Yeah. Vinne ananibania mambo.
kwa hiyo kuna wimbo mmoja tu ndo nilimwombaga producer nikamwambia hebu naomba wimbo niachie niende, unaitwa Ibada.
Niachie.
Ukaishia kwa dakika 8, akasema hii nyimbo haitapigwa bwana. So kwa hiyo nikasema kwa kwamba wakati tunazindua, let people have the feel ya kitu ambacho tumekuwa tukikifanya ama nimekifanya behind the scenes for a very long time.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio tuka convert Actually nyimbo zote za album ya kwanza zina studio version na live version, kasoro wimbo mmoja tu ule Ukiri.
Na. Na live. Yeah.
So basically ndo tukafanya hivyo, kwa tukaona turekodi kabisa.
Kama na hii ya juzi ilikuwa ni ya pili, maanake live recording ya pili ambayo ina Okay.
Yes. Hii sasa ndo ilikuwa ya pili, ehe, 2020 December.
Siku hizi umekuwa nitumie nini, umemotivate wadada wengi na wenyewe kwamba leo hii wanatamani kuwa kama pastor, umewa inspire ya wadada wengi wanatamani kuwa kama wewe.
Nimewa inspire. Yes.
Lakini katika vitu ambavyo mimi nimekuja kuvitambua kwako, una spirit ya uombaji, yani one of intercessor ambaye upo, maanake kila ulipo ukija unatupitisha kwanza kwenye jaramba la kuomba.
Lazima.
Ya hii ilianzia wapi na kwa nini maombi kwako yamekuwa ni kama kitu cha msingi sana? Yaani unaweza ukahubiri nusu saa lakini tukaomba nusu saa, which is not regular sana, sio watu wengi wanapenda iko kitu.
Yeah. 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 Kwa kweli moja kati ya chakula cha roho ni maombi. Yaani neno, kuabudu in terms of nyimbo za kuabudu na maombi ndiyo ambayo inamuimarisha mtu wa ndani.
Okay. Maombi, yeah.
Kwa hiyo na most of the time wanasemaga kwamba if you spend more time on your knees you can spend less time trying to do something else.
Okay, yeah.
Kwa mimi ni mwamini sana wa kwanza, shikilia kwanza kile kitu kwenye ulimwengu wa roho kabla hujakitoa physically.
Maombi.
Na ulimwengu wa roho ndo ambao unaamua mambo yote. Kila tunachokiona ni matokeo ya kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Kabisa. Kweli. Okay, ni kweli.
Sasa kama huwezi kuanza kushughulika na haya mambo rohoni, huku mwilini uta struggle, utatumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo, lakini pia jinsi ambavyo tumelelewa sisi, mchungaji wetu alikuwa yani mtaomba.
Mda.
Yani upende usipende utaomba.
Lazima nitaomba. Yeah.
Kwa hiyo ukichoka mtashikana mikono, mta pace up and down, lakini lazima muombe.
Taomba.
Kwa hiyo mtawekwa hapo, mtaomba masaa mawili, masaa matatu, baada ya hapo sasa ndo atasema now we can begin. Hiyo kwamba now we can begin ndo tunaanza kuomba tena sasa.
Begin.
Kwa hiyo unaweza mkakuta mmeenda mkaomba kweli kweli.
Mrefu.
Kwa hiyo inakutengenezea karakta ya uombaji.
Uombaji.
Lakini pia hata kabla ya kusema kwa kwamba nimekutana na mchungaji wangu, nilikuwa napenda sana kuomba.
Maombi, okay.
Because nadhani pia I just natamani tu ule the presence, yani niwe tu katikati ya uwepo wa Mungu, na nikagundua the fastest way to get there is through prayers.
Uwepo wa Mungu. Okay.
So
That's all about it. Being mother, wife, a singer, pastor, majukumu mengi sana na wakati mwingine sijayataja. Na wewe ni Mchaga, kwa hiyo probably ni mfanya biashara vile vile.
Huko tutafika.
How did you manage? Unawezaje kufanya mambo haya yote kwa pamoja? Tumeona hasa kwenye kipengele cha uchungaji, tumeona wadada wengi labda tulivyokuwa masekondari, vyuo, wako fire kweli, lakini soon after marriage everything is gone.
Ndo unapoa.
Wewe mwenzetu ulipenya penya vipi hapo?
Kwanza sikuwa mchungaji kabla ya kuolewa, nimekuja kuwa mchungaji ndani ya ndoa.
Okay.
Of course wito ulikuwepo. Na hata wakati tuna date na mume wangu alivyoniuliza where do you see yourself, unajua yale maswali ya unajiona wapi baada ya miaka fulani.
Wapi? Okay.
Nikamwambia kama sio sitakuwa politician, mimi nitakuwa mchungaji. Yaani mimi ni public figure.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ili tusije tukakwaruzana ndani ya ndoa, bora ujue mimi nimebeba kitu gani mapema.
Ndoa mapema.
Kwa hiyo hata ilivyotokea kwa kwamba sasa tunakusimika kama mchungaji, hakikuwa ni kitu cha kutushtua kwa sababu tayari nilikuwa nafanya hicho kitu underground.
Mchungaji. Okay.
Kumbuka nimekuambia nilikuwa naenda mashuleni nahubiri na nini.
Okay. Yeah, ubiri. Yeah.
Kwa hiyo kwanza ni the support nilionayo kwanza kabisa kwa mume wangu. Yaani ukiachana na Mungu, Roho Mtakatifu, maombi, sio hivyo vipo ni constant.
Okay. Yeah, okay.
Lakini kuwa na mume ambaye anaelewa ulichokibeba na akakipokea na akakiheshimu na hajajaribu kukitumia kinyume na wewe.
Yeah.
Kwangu mimi hiyo ni kitu siku zote namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Kwa hiyo na mume muelewa.
Amen. Okay.
Lakini pia Mungu anakupa helpers like ndio maana kuna ministry of helps, kwenye scriptures.
Kwa hiyo kuna watu utakuta wanakusaidia kimaisha.
Okay.
Labda Mungu anakupa wasichana wa kazi waaminifu, anakupa marafiki waaminifu, lakini pia kuna wachungaji wengine wasaidizi.
Full.
Kwa hiyo pale ambapo nimekwama, nina mambo mengi, labda sijui nina interview, sijui nimeenda wapi, nimesafiri nje ya nchi, sijui nimefanya nini, wako wachungaji ambao ni waaminifu na watabaki yani wataendelea na kazi.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi, huduma sio ya mtu mmoja. Huduma siku zote Mungu anakupa watu wengi wa kukushika na kukubeba.
Ndio. Watu wengi. Okay.
Of course when it comes to being a mother, hiyo haiwezi kuwa replaced.
Okay.
Kwa hiyo lazima nitengeneze muda na watoto. Kwa hiyo yeah.
Kweli. Okay, umezungumza hapo kwamba ulivyokutana na yule ndugu yetu Ndosi yule, yeah, ulimweleza kwamba you are a public figure, aidha kama sio mwanasiasa utakuwa mchungaji. Yeah. Kwa experience na of course watu wengi tunajua linapokuja swala la ndoa, mama akawa public figure sana kushinda baba. Mume wako hafahamiki sana. Yeah, wewe unafahamika sana, you got the title more than your husband. Inaletaga shida sometimes ndani ya ndoa, na hii inapelekea ndoa nyingi either sometimes zinavunjika au people they live, lakini huoni ile kitu ya kiuungu katikati yao, mafarakano yanakuwa mengi. Kwako hiyo hii imekuwaje? How did you manage kwamba ni public figure ukitoka hivi Pastor Nsiandumi Ndosi ni ukitajwa ni mtu mwingine huku duniani, afu ukirudi kule ndani inakuwaje?
Yeah. Yeah.
Upandishagi mabega kule ndani na vitu vingine kama hivyo?
Nayatoa wapi hayo mabega kwanza? Hayo mabega kwanza yameshapigwa sana na Mungu.
Yeah.
There is a place Daudi amefikishwa mahali alipofika, ni king.
Okay.
Biblia inasema kwa kwamba baada ya Mungu kwa kwamba ameshamshindia maadui zake wote waliomzunguka, Daudi akiwa amekaa kwenye palace akaangalia angalia, akatizama, yeye amekaa kwenye palace afa akaangalia kwa kwamba the tent iko hapo nje, kwamba Mungu yuko anaishi kwenye tent.
Okay.
Akamwita Nathan the prophet, akamwambia, "I've been thinking, si sahihi mimi nikawa naishi kwenye palace alafu Mungu anaishi kwenye nyumba hiyo kwamba ni tent na nini.
Nyumba mapazia.
Kwa hiyo tufanye nini? Nataka nimjengee Mungu nyumba." Nathan akaona, "Ah, hichi kitu ni chema," akasema sasa do as you please, do as you wish, kwa sababu ni idea njema.
Kizu.
Ule usiku Mungu anamtokea Nathan anamwambia, "Go tell my servant David, not the king, my servant David, mtumishi wangu Daudi.
Servant David wangu.
Kote huko nilikotoka kuanzia kipindi cha Moses, nimekuwa tent imekuwa ikibebwa mabegani na imekuwa ikiinjikwa mahali na nini, sijawahi kulalamika kuhusu ninaishi sehemu ambayo sio sahihi. Wewe ni nani utake kunisaidia
Nani? Dia
kunijengea mimi nyumba?
nyumba.
Hapo ulipofika sio mimi nimekuweka wewe, sijakutoa kutoka machinjoni, sijakutoa kutoka kwenye kufuga kondoo nikakuketisha hapo nilipokuketisha. Wewe ni nani unafikiri unaweza ukanisaidia mimi Mungu?"
Dia mimi.
Now twende kwa Nsiandumi. Nsiandumi ni nani? Uje leo hii nimekupa umuhimu niliokupa, nikakupa hii huduma niliyokupa, nikakupa uimbaji, sijui uombaji, sijui vitu gani.
Kupa.
Wewe ni nani leo hii useme unajipandishia mabega kwa kichwa chako? Kwa sababu mwisho wa siku authority iliyoko ndani ya nyumba yangu ni mume wangu kwanza.
Kabisa.
So siwezi kuwa na hiyo na Mungu anisaidie nizidi kubaki hapo.
Okay. Oh, yeah.
Nikisema ninafika eti ninafurukuta, kwanza ninakwenda kinyume na protocol ya Mungu kabisa. Protocol ya Mungu kwa kwamba ni mume, then mke, then watoto, then huduma. Yeah? So siwezi nikasema eti nakuja kufurukuta kwa kwamba natunisha mabega, sijui nafanya nini.
Yeah. Yeah.
I say kwanza naogopa, maana nyingi sana vyote ambavyo mnaviona kwamba nimepita hapo, yule mzee ana mkono mkubwa sana hapo, kuanzia financially mpaka yeye just ile morally, ile kwa kwamba tu amekuruhusu uende kwenye mkesha, mwanamke unarudi nyumbani saa 9 asubuhi, saa 10 asubuhi, na hiyo ni karibia kila weekend.
Okay. Kubwa sana. Yeah. Yeah. Mkesha. Saa 9. Kila weekend.
Yani kama sio neema na kama sio wisdom,
Ma, kweli.
usiku unakuja tu unafurukuta, kuna mahali hujakaa vizuri.
Umenijibu vizuri sana Pastor. Mpaka nimeogopa, umenipa na reference.
Yeah.
Katika mazungumzo yako umemtaja Pastor Fred Msungu.
Yes.
Na inaonekana ni mtu ambaye ni one way yuko karibu naye sana.
Yeah.
Unamzungumziaje Pastor Fred Msungu?
Yuko vizuri. Anampenda Mungu, anamwogopa Mungu.
Anajua anachokifanya, anajua anakokwenda. Kwa hiyo mimi napendaga kukaa na watu ambao wanajua wanachokifanya na wanajua anakokwenda. Ukai na mtu kupoteza muda. Unakaa na mtu kwa sababu mna safari moja, kuna mahali mnaelekea. Kwa hiyo hata kama hata kuwepo kwenye safari 100%, kuna mahali mlifikishana.
Okay.
So he has been one of those. Na hayuko peke yake, wako wengine, wengi wengi tu.
Okay. Ah, wengi wengi.
Lakini hiyo nadhani pia imekuwa hivyo kwa sababu tumejikuta Bible school, tumeenda pamoja degree ya kwanza, sasa hivi masters tuko darasani tena pamoja.
Okay. Moja, okay.
Kwa hiyo tunaonana sana na kuwasiliana zaidi. Kwa hiyo yeah.
Tunapokuja kwenye swala la kuhubiri, mimi naweza nikasema wewe ni preaching machine. Na kufananisha na mtu mmoja anaitwa Dr. Jazz, kama unamfahamu, yuko Marekani, mhubiri mmoja mkuu Jazz, anaitwa Dr.
Jazz.
Jazz. Nimekuona kwenye Instagram page yako umeposti bishop mmoja anaitwa Lona Locke.
Iona Locke.
Yeah. Huyu na ukaandika pale kama ni miongoni mwa watu kipindi unakuwa alikuinspire. Hebu tupe kidogo vionjo vya huyu mtu.
Sana. Huyu mama.
Yeah.
Huyu mama alikuwa na moto. Ni marehemu sasa hivi, she has already gone to be with the Lord.
Okay.
Kwanza she's very beautiful. Alafu injili anayoihubiri, yani hakuna kona kona, yani hakuna sijui, perhaps maybe this is the way.
Yeah, okay.
You follow it, you make it.
Or not.
You don't, you die.
Yeah. Yeah, okay.
So na ile kukemea dhambi waziwazi, kuhubiri injili isiyogoshiwa, yani alini inspire. Na of course sikujuaga sana her private life na nini, lakini kwa Wamarekani mwanamke kupewa nafasi aliyokuwa amepewa, maana she was a bishop, kupewa nafasi aliyopewa mostly hakika kuna kitu amekifanya ambacho ni kiko serious.
Okay.
Kwa hiyo kuna maisha ya watu wengi alikuwa ameyagusa, na some of the sermons ambayo kwangu mimi sasa usije kaniquote mkaniweka kwenye sehemu ngumu, lakini one of the things alikuwa anaongea na kukemea ni ile tabia ya watu kuchukua secular song alafu wanaweka huko tu neno Jesus, alafu wanaimba.
Okay. Jesus. Wanaimba.
So akasema huyu Mungu ndo ameishiwa creativity kwa design hiyo, kwamba mtu aweze akaandika wimbo. Mbona Daudi aliandika zaburi nyingi sana na kuna nyingine ambazo they did not make it in the chronicle.
Yeah, okay. Okay.
Sasa huyu wewe mtu akuja unasema wa kuchukua wimbo wa labda sijui mwanamuziki gani mwenye majina, alafu unakuja unabadilisha maneno unayaimba na unaimba kanisani na bado mnachezea humo humo kanisani.
Yeah. Yeah, okay. Maneno yake Yesu. Kanisani.
Kweli huyu Mungu tunayemtumikia ameishiwa kwa design hivyo. Alinifanyaga nika question sana, akanifanyaga nikawa very inquisitive kwa kwamba hivi kweli Mungu, sababu nina uhakika kwa kwamba God has many talents na hajawahi kuishiwa.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Yeah, so kuna vitu alikuwa anaviongelea very very serious kwa kwamba uko kwenye kwaya, lakini unatoka hapo kwenye kwaya huko huko una mwanaume mwenzie unayelala naye na wote mnakuja.
Yeah. Yeah. Nakuja.
So unajua jinsi ambavyo anaipangua na kuipasua dhambi jinsi ilivyo. It's very uncomfortable, lakini hicho ndicho ambacho kinapaswa kufanyika.
Kufanyika.
Yes.
Okay. Viko vifungu vya Biblia ambavyo wakati mwingine watu wanavisimamia kumkandamiza mwanamke na kuona kwamba mwanamke hapaswi kuhubiri. Yeah. Na nyakati za nyuma, leo hii kidogo nafasi zipo, lakini nyakati za nyuma, na I'm sure mama umeanza kuhubiri long time kidogo, ilikuwa ikionekana mwanamke kuhubiri ni kama kitu fulani hivi cha ajabu. Uliwezaje kuovercome hilo swala na ukaona kwamba you are calling to be a preacher?
Hicho kitu sio niliwezaje, hicho ni kitu ambacho kila siku tuna overcome. Maana kila siku bado utaweka labda kama juzi tu hapa kabla sijatoa wimbo ujulikane, nimeweka clip ya kwamba kama unataka kusikia mahubiri sijui na nyimbo na nini na nini, kwanza ninaitwa mchungaji fulani fulani, kwenye comment hapo mtu akaja mchungaji mwanamke.
No. Wow.
So yani ni kitu ambacho hakitaka kiisha, yani mpaka tunakufa hichi kitu bado kitaendelea.
Okay.
Kwa hiyo it's a matter ya kujiweka kwenye mindset ya kuwa kwamba ninajua andiko, lakini ukiachana na andiko ninajua Mungu mwenyewe alivyoniambia mimi.
Lipo.
Yani Mungu ambaye ameniongelesha Is greater than sauti ya mwanadamu na jinsi ambavyo anataka kutumia maandiko kinyume na kitu ambacho Mungu anataka. Mungu alisema siku za mwisho, he will pour out his spirit unto all, men and women. Wote wawili watahubiri, wote wawili wataprophesy.
That's right.
So na Biblia inasema we are co-heirs with Christ. Sisi wote ni warithi na Kristo.
Okay.
Hajasema tu mwanamke peke yake ama mwanaume peke yake. Na Mungu ametuita wote na karama amewapa watu wote.
Wote.
Kwa hiyo kama Mungu ameamua kuchagua kunipa mimi hiyo karama, mimi ni nani niende nimuulize Mungu kwa nini umenipa mimi hii karama? Yeah. So ni kitu ambacho tunaendelea ku overcome every other day, na hiyo ku overcome hiyo ninayosema ni kuwaelewesha wengine.
Wengine.
Lakini mimi kama mimi ninajua aliyeniita, nina uhakika zaidi na kile ambacho nimeitiwa. Kwa hiyo kama sasa sihubiri nafanya nini labda kwa mfano, maana sijawahi kuelewa nitafanya nini kama sio kuhubiri na kuimba.
Yeah.
Yani kwa hiyo napeleka wapi hizi nyimbo zote? Napeleka wapi ya mahubiri yote? Ninayaweka wapi? Nisubirie ama ninamwambia mtu wa kiume awe anahubiri on my behalf?
Hapana.
No, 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 no.
Okay. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la live recording nyingi sana, nyingi sana kila kona, everybody want to do live recording.
Oh yes, exactly.
Yeah, wewe hii tafsiri yake unaionaje? Unaichukuliaje?
Mziki unakuwa.
Muziki unakuwa ya.
Na sio hivyo tu, revival, mwamko, kuna uamsho. Ingekuwa wanafanya live recording, wanaenda kufanya vitu vya ajabu, hapo sawa. Lakini hawa watu wanamtamani Yesu na wanatamani Yesu agundulike, afahamike. Na of course katika wimbi hilo pia kuna kuwaga kuna wengine ambao perhaps wanataka tu for the show of it.
Of course.
Lakini Biblia inasema injili hata kama inahubiriwa kwa hila, bado it should be preached.
Be preaching.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kuna uamko, kuna, na sio tu hivyo, nachoshukuru Mungu kwa kwamba ni the packaging as well ya muziki wa Tanzania inachukua taswira tofauti, meaning tunaweza tukafikia watu wengine wengi zaidi.
Okay. Okay.
Kwa sababu tumeziimba na kuzitizama sana video za South Africa, sijui za Nigeria, Marekani ndo kabisa zika take over.
Yeah. Marekani. Yeah, okay. Take over.
Lakini leo hii ukisikia, ukatizama video na ukasikia wimbo kama sijui wa Paul Clement, the live recording aliyoifanya tulikuwepo juzi, you look at those lights, unaangalia the screen behind, unaangalia the excellence, unasema hakika hichi ni cha kimungu, kwa sababu Mungu hataki tumfanyie vitu vya kinyonge.
Cha kimungu. Kabisa.
Yeye sio mnyonge. Kwa hiyo kama mtu anaweza kufanya live recording na hata kama hana uwezo anaweza kuwezeshwa, let us do so.
Kabisa. Kuwezeshwa. Okay, mkaa vizuri. Mama, nimekukusanyia wadada kama buku hapa 1000 wamejaa mule CCC, afu nakupa dakika moja tu neno kwa ajili ya wadada wote. Utawaambia nini?
So umeniweka pagumu. Oh, damu ya Yesu, ama Yesu kufa msalabani alikuinclude wewe kama mwanamke, akakuinclude wewe kama binti, akainclude pamoja na wito ulioko ndani yako, kila kitu.
No.
Kwa hiyo na bado Biblia inasema kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo.
Oh.
Kwa hiyo Mungu hajawahi kumtofautisha mwanamke na mwanaume in
Mwanaume.
terms of kazi pamoja na callings pamoja na purpose. Utofauti unakuja kwenye ndoa tu, lakini ikija kwenye majukumu mengine yoyote wana huo uwezo.
Okay. Ingine.
Mungu amekupatia uwezo.
Okay.
Kwa roho ni yule yule na anayegawa vipawa ni huyo huyo Roho Mtakatifu.
Yule huyo.
Kwa hata siku moja usije ukajiangalia wewe ukajitizama ukasema mimi ni mwanamke, kwa hiyo siwezi kufanya moja mbili na tatu. Hatuendi kwa culture za kidunia, tunakwenda kwa culture ya kimaandiko.
Amen.
Na hata ile kwenye culture ya kimaandiko sio culture ya Wayahudi. Tunaangalia Roho Mtakatifu, Yesu anasema nini kuhusu jinsi ambavyo amewaita watu wote wa design yote, kwa sababu it takes all types of people to reach all types of people.
Maje.
Yeah. Kwa hiyo una nafasi kwenye ufalme wa Kristo, na Mungu anaweza akamtumia jinsi alivyo, hata kama ni binti, hata kama ni mwanamke, na kama ni mdogo tena.
Okay.
In fact huo ndo wakati sahihi wa kumtumikia Mungu.
Nah,
Usije ukafikiria kwa kwamba ukizeeka eti ndo utamtumikia. Na hii inaenda kwa wote by the way.
Yeah, okay.
Ukiwa bado una nguvu, tumtumikie Yesu.
Ya, niliona bwana picha yako moja ile ya utotoni, masikio yalikuwa makubwa sana bwana, ameondoa macho na yenyewe yalikuwa makubwa sana. Sasa hatuelewi kwamba hii operation bwana aliifanyeje.
Yeah.
Wabiolojia wanakwambia kuna vitu vile ambavyo haviachi kukua, jinsi unavyoendelea kukua na vyenyewe vinaendelea kukua, sikio na jicho.
Oh, vinakuwa. Oh.
Yani biology, yani so ode.
Ila inaonaje kama yale ya kipindi kile angebaki vile vile?
Ningekuwa ninafunga na nili kitambaa, lakini pia Mungu anatusaidia, kuna mawigi, sijui kuna nini, tungekuwa tunaficha ficha yale masikio yetu, lakini unavyokuwa yanabadilika.
Kuvaa mawigi kwako haileti shida, hauna andiko la kusimamia hapo?
Sina andiko la kusimamia. Nalitoa wapi? Mimi mwenyewe navaa. Ingawa siyawezi sana, so yeah.
Eti, kuna watu bwana wana maandiko hapo ya kusimamia mawigi na nini.
Kwamba
Mimi yani kuna watu kikweli mimi nashindwaga kuelewa. Sasa kwa sababu pastor umekuja hapa, unaweza ukatuweka sawa kidogo.
Of course nadhani anachojaribu sana kuongelea Petro ni kwa kwamba mtu asije akahangaika sana na utu wa nje, lakini mtu wa ndani hayuko sawa.
Okay.
Uzuri wa mwanamke unaanzia ndani. Mtu aliyejaa upendo, ukarimu, kwa kifupi yani ile tunda la Roho ndo tunaloliangalia kwanza.
Oh, okay.
Kwa sababu mtu hata anaweza pia akawa ananena kwa lugha, lakini tunda la Roho na yenyewe pia ni shida, bado ni mkorofi, mkaidi, nini.
Ah, no. Okay.
Kwa hiyo tunaangalia kwanza hicho. Hivi vingine vyote ni matamanio tu ya mtu mwingine.
Okay. Vinafuata baadaye. Kwa hiyo pastor, hamna ubaya mtu akipendeza akawaka vizuri, kama vile wewe pastor unavyoonekana.
Jamani, pendeza, waka vizuri na bado una Roho Mtakatifu I mean, tena yani mi ni version tu nyingine tu ya kibinadamu, lakini wako watu ambao yani kila ukimtizama mfukoni yuko vizuri, kinywani yuko vizuri, moyoni yuko vizuri, mwilini yuko vizuri.
Vizuri. Vizuri.
Kwa hiyo mimi ndo nishinda tu ninavaa mitumba kila siku kwa sababu ni mlokole.
Hapana, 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 hapana.
Wapi huyo Mungu wangu ambaye ni mfalme na mimi I'm a princess. What's the relation kama my father is a king and then eti kuna hali fulani ninavaa ili kwamba hapana, hapana.
Yeah. Wow, wow, wow. Hapana, hajakaa vizuri.
Sio dhambi ku stand out.
Tukimtoa Pastor Nsiandumi kutoka kwenye preaching kama mhubiri, tukimtoa kwenye uimbaji kama mwimbaji, nje ya hivi vitu vyote unafanyaga nini hasa mama?
Nalea watoto wangu.
Unalea watoto.
Ninalea watoto wangu, I just make, connections.
Na una watoto wangapi sasa hivi?
Watatu.
Watatu. Bado unaonekana kijana kabisa.
Wadogo wadogo bado.
Wadogo wadogo.
Hakuna hata mmoja aliyefikisha miaka 10.
We usiniambie.
They are all under 10. Yes, ni vitoto.
Na ni wa kike wangapi na
Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
wa kiume ni wa mwisho wa kwanza?
Wa mwisho, so wa mwisho, yani ndo current wa mwisho.
Currently kwa hiyo bwana anaweza akafanya hapo tena. Oh, hallelujah.
Hakika hatujafunga mlango.
Niliwahi kukutana siku moja na msharika wako. Tulikuwa tunasafiri wote tunaenda Dodoma of course. Yeah, nikamuona namna ambavyo wanapiga na vitu kama hivyo, nikasema yes, huyu kweli ni msharika, anatoka pale King's Touch, kweli ni mguso wa mfano. Pale mnakuwaga na ibada lini na lini pale?
Ibada zetu ni Jumapili kwa Jumapili.
Jumapili, okay.
Jumapili kuanzia saa 4. Lakini pia tukiwa tuna conferences ama tukiwa tuna ladies meetings, waga tunakuwaga na ladies meeting kila Jumamosi ya pili ya mwezi.
Okay.
Na conferences inategemea kama mwaka huu pia mwezi huu actually tutakuwa pia tuna conference ya wiki ya mwisho kabisa ile ya Julai, tutakuwa tuna conference ya siku kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili.
Okay.
Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo kama hatuna conference ama hatuna ladies meeting, normally it's just Sundays, Jumapili kwa Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 7.
Okay, Sundays. Sawa sawa. Kwenye zile video ambazo nimeziona ambazo ziko YouTube, kuna mtu mmoja anafanana sana na wewe. Is that nikawa nafikiria ni nani, ni pacha.
Dada yangu. Pacha.
Fanana sana. Sasa unajua kamera ilimchukua, ilivyomchukua kwa muda hivi. Sasa nikasema Pastor usikute amekaa huku kuna mtu anaimba. Kamera ilivyorudi nikasema Pastor amekimbia saa ngapi, ametoka ameenda kule na nguo.
Ikawa ni wewe tena. Nakabadilisha na nguo. Yule ni dada yangu, akitoka huyo ndo mimi.
Okay. Na wewe ndo wa mwisho.
Yes. Mimi ndo wa mwisho kwetu.
Lakini hujakaa kama wa mwisho wa mwisho.
Sijui ndugu zangu wanaweza wakasema tofauti.
Yaani
Hii basi tu tunafichwa na upako na the calling, lakini wenyewe akikaa atasema au dogo anadeka sana, huwezi jua.
eti kwa kweli. Anadeka sana. Okay, ngoja nisome message chache ambazo zimefika hapa. Anaitwa huyu ni anaitwa Mduma, anatokea USCF Mlimani pale. Anasema pongezi kwa Pastor Nsia, she is great worship I say. Kaeka na ile mikono ya kunyoosha hivi juu.
Amen.
Bwana Mduma, Mungu akubariki sana kutokea pale USCF Mlimani. Huyu ametoa tu pongezi kwako, lakini Anasemaje hapa? Mama anamwambia nini binti ambaye ametoka kuumizwa kwenye mahusiano?
Oh.
Yeah. Si, amsema mtumishi usitaje jina langu, lakini what do you say kwa binti ambaye ametoka kuumizwa kwenye mahusiano? Kuna kijana kauvunja moyo wa mdada huko.
Pole sana kwanza. Hiyo kitu ni real, inafanyika na ni halisi sana. I've been through it I think once. Inakuwaga na maumivu, hayanaga dawa.
Pastor, ulishapita hapo kumbe?
Nishapita. Okay, so kwamba yani mimi ndo nimeachaga.
Sasa wewe uliachaga afu ilikuwaje huko?
Lakini subiri sasa, kuna ile unapenda alafu huyo muhusika ni kama hata hana habari, yani hajui. Kwa hiyo it's a crush ambayo inaenda and then somewhere in your head unajiaminisha kwa kwamba maybe something will come out of this, alafu it doesn't happen. Kwa hiyo hiyo ninaelewa maumivu ya design hiyo, lakini sasa ile kwa kwamba mmeshaka kabisa alafu ikavunjika, najua degree itakuwa a little bit deeper.
Unaelewa, yeah. Ni kweli.
Kiukweli kabisa, time, ajipe muda, atapona.
Okay.
Yani sasa hivi kusema anaharakia nini, yani yale moyo huwaga una tabia moja fulani hivi very strange. It takes its time. Moyo unaponaga wenyewe unavyotaka kupona. Kwa hiyo maombi, of course, company ambayo inamzunguka watu kumtia moyo na nini na nini, lakini after some time moyo utaanza kupona tu wenyewe.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Nafikiri ndugu yangu pale uliyenitumia utakuwa umepata dozi ambayo nafikiri itakuwa inakufaa zaidi. Unafikiri kitu gani hasa ambacho kinachangia kuvunjika vunjika kwa mahusiano ya vijana, hasa vijana sisi wa kileo? Mimi namshukuru Mungu sasa nishatoka huko tayari.
Najua. Hongera sana kwanza.
Asante sana Pastor.
Ile ngoma mpaka useme ya Idu ndo tunapumzikaga. Kwa hiyo kwa sasa Bwana endelee kuwatia nguvu.
Amen, amen, amen.
Kiukweli maturity, kupevuka kwa akili. Kuna wengi ambao hawajui wanachokitaka, na hata wale ambao wanajua wanachokitaka anaweza kukutana na partner ambaye hajui anachokitaka. Kwa hiyo nadhani hiyo, lakini pia ile kwenda zaidi kimwili kuliko kuanzia kumshirikisha Mungu kuanzia mapema kabisa. Kuna mali niliitwa, so kuitwa actually ilikuwa ni over the phone, kuongelea kuhusu relationship. Nikasema relationships kwanza ni pana sana. Uwezo uka jump moja kwa moja tunaweza kuongelea relationship ya mahusiano kuelekea kwenye ndoa kabla tujiongelea relationship ya kwanza ambayo ndio muhimu sana kuliko nyingine yoyote, relationship ya kwako wewe na Roho Mtakatifu.
Wow.
Maana huyo kwanza ndo ambaye atakusaidia, atakwambia hapa unaingia chaka, hapa huyu sio.
Yeah.
Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako unakuwa una discernment, so you can tell this person is cheating on me. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukiwa na mahusiano naye kweli, ukamtii, mkashibana, mkatembea vizuri kwenye hili eneo, kuna uwezo wa kuepuka mengi. Kwa hiyo wengi ni maturity, na maturity hii sio tu ya kimwili, zaidi sana ni maturity ya kiroho, kwa sababu hiyo itadetermine pia maturity ya nanilio.
Kiroho.
Mimi nilikuwa binti wa miaka 10 na kitu, watu wanapishana na mimi barabarani ama tukiwa tunaongea wanafikiria labda sijui na miaka mingapi, sijui mtu mzima sana. Lakini ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu can mature you, na neno likikujaa kuna vitu unawaza sio kama mtoto.
Okay.
So yeah.
Okay. Tumalize kwa urudie maneno haya. I like it kipindi ulivyokuwa unaongea kwanza tumeanza mwanzo mpaka mwisho. Ukasema it's take all kind ngoja.
Yeah. It takes all kinds of people to reach all kinds of people. Yeah.
I like that. Yeah.
Yeah.
Hiyo tutaiandikia quotation kabisa na tutaandika pale chini Pastor Nsiandumi Ndosi.
Ingawa sidhani kama mimi ndo wa kwanza kuisema.
Yeah, of course. Lakini today tuseme wewe ndo umezungumza. Yeah.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Pastor.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Tunashukuru kwa kuwa na wewe leo hii.
Amen.
Tunaelewa majukumu unayo mengi sana by the way, lakini leo Mungu ameweza kupata neema kuwa pamoja na sisi.
Amen.
Nikupe fursa sasa, unaweza you can talk anything else kipindi ukiwa unatuagia hapa. Yeah.
Well, okay, nina wimbo like most recent, nadhani una mwezi labda na kitu, unaitwa Ujulikane.
Oh. Ujulikane.
Unapatikana YouTube, lakini pia kule YouTube kuna nyimbo zangu nyingi tu ambazo nimeshazitoa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa mahubiri mtu anaweza kaenda King's Touch Church YouTube as well, kwa atapata mahubiri kule ya kwangu na watumishi wengine.
No. No.
So basically hivyo. So Pastor Nsiandumi Ndosi on Instagram na Facebook.
No. No.
Kwa hiyo hapa na pale kila nikipata nguvu na nikihuishwa nina post, kwa sababu sio mzuri sana kwenye kupost kwenye Instagram na nini.
Okay, yeah. Sio mzuri. Yeah, of course, yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Lakini ni safari tunaenda, kuna mahali tunaenda tutafika.
Ni safari tunaenda, kuna mahali tunakwenda.
Yes.
One minute ile naiangaliaga.
Yes, 1 minute.
Yeah.
Yeah, kwa sasa tumesimama.
Sema mama unatema sana yai mule ndani.
Yeah. Kwa sababu ibada zetu ni za yai.
Mama unatema sana yai. Yaani unatema sana yai kwa kweli. Hata mkurugenzi wetu hapa Bwana Ignace akasema mama akija, hebu muulize bwana, mbona yai lina ustruggle unajua.
Kwani
Si wengine tukiongea Kiingereza. Yaani kipindi huko kwenye neno la tatu unatafuta la nne inakuwaje? Lakini unamwona mama yuko hivi yani, yai limenyoka. Eti eh?
malezi tumelelewa, tumelelewa yani kiroho tumelelewa, tumefundishwa neno kwa Biblia ya Kiingereza, tumefundishwa kuomba kwa Kiingereza.
Oh, Kiingereza.
Mchungaji wangu hakuwa Mtanzania, alikuwa Mganda.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yani hata kuargue tulikuwa tuna ni Kiingereza. Lakini kumbuka hapo pia hata na shuleni, shule nilizoenda, wazazi wangu pia wale walikuwa ni wale wazazi ndo ambao wanaanza anza unanilio.
Kiingereza. Yeah. Shuleni, yeah. Yeah. Anaanzaanza.
Kwa hiyo watakwambia ukiwa nyumbani you speak English.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo nani na Kiingereza jamani ni lugha kama Kinyakyusa, kama Kipare.
Okay. Lakini
Ukipata nayo muda na ukaendelea ku practice, ni lugha kama nyingine yoyote tu ile. Mwenyewe hapa natamani sana ni kimaster Kimachame, you know? So na hiyo nayo nitaifanyia kazi.
Okay, sasa. Oh, Pastor ni Machame.
Machame.
Bwana. Hivi zile tetesi za kwamba sijui mnauaga watu na nini?
Mtu ache bwana, achana hizo mambo.
Zikoje?
Si kweli kabisa, si kweli.
Sio kweli eh? Yeah, lakini umewahi kuzisikia eh?
Of course zipo sana.
Yeah.
Ndo nimekulia huko, kwa hiyo ninazijua, wanatuita wa Palestina.
Ah, okay, unazijua. Hapa. Pastor mi eti straight.
Ni vile tu tunajua tunachokitaka na tuko straight. Yaani mwanamke Kimachame ana ujinga. Kwa hiyo ndio maana wanatuita wa Palestina.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Pastor Isaiah. Thank you so much.
Amina, asante sana.
Jamani, Pastor Nsiandumi anapatikana kwenye Instagram kwa jina la Pastor Nsiandumi Ndosi, lakini vile vile kwenye Facebook unaweza ukampata kwa jina hilo hilo la Pastor Nsiandumi Ndosi, lakini ana YouTube channel ya kwake.
Amen.
Nafikiri vile vile ni Pastor Nsiandumi Ndosi.
Nsiandumi Ndosi.
Kule vile vile unaweza ukapata kuna nyimbo, lakini hivi karibuni alitoa nyimbo yake mpya inaitwa Ujulikane. Kwa hiyo make sure tunakwenda kule tuna subscribe the channel, lakini tunaendelea kuipata ile ibada iliyokuwepo mle ndani na vitu vizuri vingine ambavyo tunaamini, manake ile live recording ya mwisho ilikuwa na nyimbo nyingi.
Yes, actually one of the challenges ambazo ninawekea ni kwamba tutakapofika 100,000 views ya Ujulikane, to release wimbo mwingine.
Oh. Okay. Tourism jamani, sasa, tujitahidi sasa tukimbizane kimbizane kule, alafu mambo yakae vizuri zaidi.
Yes, we are almost there.
Jamani, mimi niwashukuru sana watu wote ambao tulikuwa tuko pamoja siku hii ya leo, mliokuwa mnatusikiliza, mnatufuatilia kwenye YouTube channel ya kwetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo tumekuwa na wakati mzuri wa kujifunza, kupata mambo mengi sana kutoka kwa mama yetu. Mimi bwana, mimi I call you mom. That's all about.
Oh, amina.
Wewe ni mama kwa kweli.
Utukufu kwa Yesu, asante sana.
Yani anytime nikikuona huko kwenye madhabahu mimi nasikia kuchanganyikiwa, afu mimi ni mwinjilisti.
Amina. Najua.
Kwa hiyo kuna namna unaniwashaga yani I can't sit down.
Nilikuona CCC.
Siwezi kukaa chini eh. Yani I wish
Ukaanza kuitawala pale chini kabisa.
Kwa hiyo kuna namna
Hata mimi nazielewa sana hizo roho.
eti
Yaani hao ndo watu ambao na connect nao. Maana kuna watu ukianza fire wanaona kama huyu ametoka wapi, lakini kuna wawili ukiwaona hao hao ndo unashikia, utafikiria hao ndo hao pekee hao ambao umekuja kuwahubiria siku hiyo.
Hapana mzee. Mungu akubariki sana Pastor.
Amina, asante sana, unatubariki pia.
Amen sana. Amen sana.